Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, kuongeza thamani yako ni kujikita kufanya mapenzi ya Mungu, ni kujiachilia ndani ya mapenzi ya Mungu, ni kuyafungia maisha yako ndani ya mapenzi ya Mungu. Sikiliza, Mtume Paulo anasema mimi ni mfungwa wa Kristo. Kwa lugha nyingine, amaanishi niko gerezani kwenye majengo ambayo wafungwa wanawekwa. Ni mfungwa wa Kristo kwa maana ya amefungwa na utumishi au ni mfungwa wa utumishi wa utimizaji au wa utendaji wa mapenzi ya Kristo. Kwa lugha nyingine, kuacha kufanya mapenzi ya Kristo kwa Mtume Paulo ni kosa kubwa kwenye maisha yake. Anaona kwamba akifanya hivyo atakuwa amefanya mapenzi yake mwenyewe, wakati kuishi kwake ni Kristo na kufa kwake ni faida. Wakati wote akiwa angali hai amekusudiwa afanye yale ambayo Yesu Kristo anamtaka afanye, bila kujali nani ananitesa, bila kujali nani anasema nini, bila kujali nani anaongea nini, bila kujali nani ananivuta moyo, bila kujali nani ananitia moyo. Yeye haangalii nani atanitia moyo, hategemei wanadamu wamtie moyo, hategemei wakina nani wamvunje moyo, hategemei hayo. Yeye anategemea Mungu amtie moyo, amtie nguvu. Ndio maana anasema katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda, na anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Kwa nini? Anayemtia nguvu ni Yesu Kristo aliyemtuma kufanya anachokifanya. Sikiliza, anayekutia nguvu katika kile unachokifanya kwa ajili ya Bwana. Usitarajie mtu, usitarajie nani, tarajia Mungu aliyekutuma kufanya hicho unachokifanya. Yeye ndiye atakayekutia nguvu, yeye ndiye atakayekuinua wakati wengine wanakushusha, yeye ndiye atakayekubariki wakati wengine wanakulani. Yeye ndiye atakayehakikisha heshima yako inapanda thamani.